Kwingineko, watoto wanne akiwemo mama mzazi wanauguza majeraha katika hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta baada ya kumwagiwa pombe haramu mapema leo asubuhi katika eneo la Cheplel, kaunti ya Kericho. Ben Kirui ameandaa taarifa hiyo na nyingine kutoka kaunti mbalimbali.
Ilikuwa asubuhi isiyo ya kawaida kwa familia hii katika eneo la Cheplel, kaunti ya Kericho. Mama na wanawe wanne wakikatiziwa usingizi na pombe haramu iliyokuwa ikichemshwa chumbani mwao. Mtungi wa kupikia pombe ulilipuka, wote wakiponea chupuchupu na kuachwa na majeraha mabaya. Watoto hao wenye umri wa kati ya miaka 6 na miezi 3 waliugua kwa asilimia 60 na sasa wote pamoja na mama yao wamesafirishwa katika hospitali kuu ya Kenyatta kwa matibabu zaidi. Katika mji wa Naivasha, wenyeji waliachwa vinywa wazi baada ya askofu mmoja kupatikana akifukua miili mitatu ya jamaa zake. Kilichoshangaza zaidi ni sababu aliyotoa askofu huyo kutekeleza kitendo hicho ya kuuza kipande cha ardhi walimozikwa jamaa zake. Askofu huyo Samuel Macharia wa kanisa la Christ Exalt Adoption alifumaniwa na askari pamoja na wasimamizi wa afya akifukua miili mingine minne, huku akijitetea kuwa alijaribu kufuatilia kibali cha kufukua maiti kotini, lakini koti ilipochelewa akavunja sheria makusudi. Kwingineko, wanaume wanne washukiwa wa wizi wa magari wametiwa mbaroni na maafisa wa kitengo cha Flying Squad wakiwa na gari moja lililoibiwa katikati mwa jiji la Nairobi katika eneo la Embulbul, kaunti ya Kajiado. Maafisa hao walivamia eneo la VAT wakiwa katika harakati za kubadilisha rangi ya gari hilo kutoka nyeupe hadi nyeusi. Washukiwa hao wa ujambazi tayari walikuwa wamefanikiwa kubadilisha nambari ya usajili ya gari hilo kutoka KBX 449A hadi KBL 390P. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.